Now, 15 years ago today, Kenya woke up to news of a dormitory tragedy at the heart of Machakos. 67 schoolboys died in a fierce fire that left their parents devastated. On the 3rd of this month, the High Court ordered the government to pay parents a compensation of 41 million shillings. Was this justice served? Tonight, KTN's Mashirima Kapombe brings you a special feature 15 years later that looks at the plight of the Kyanguli Boys' parents, whose sons would today be grown-up citizens building the nation. Here's a sneak preview of that special feature.
Night. And now at last, justice has been served. Or has it?
Siku ya leo nashukuru kwa vile tumefikia mwisho.
Kushukuru serikali na sana sana koti ya Kenya kwa kuamua turudishiwe kitu kwa watoto wetu wale ambao walituacha bila kuagana.
Ilifanya wazazi hata akili haribike.
Hasa huyo wangu kama angekuwa hai sasa, angekuwa mtu mzima, mtu mwenye watoto, sasa ningekuwa nyanya watoto.
Uhai wa mtu huwezi linganishwa na pesa.